Assalamu alaikum guys, mambo vipi? Mmeamkaje? Mko vipi asubuhi ya leo? Si tuko salama, tunashukuru God, tuko vizuri. Na leo nilikuwa nataka tusome kuhusu dawa fulani ya kuna, kama wewe ni mwanaume uko na matatizo ya unasikia ni kama uko chini kinguvu za kiume, na pia nifunze wamama namna wanaweza waka, kwa sababu kuna message moja nilipata kule TikTok. Kuna mwanamke aliniambia matiti yake yanatoa maziwa. Kwa hivyo nitakuwa ninaongelea vitu mbili. Matiti yake inatoa maji. Kwa hivyo nitakuwa naongelelea vitu mbili. Tuongelee kwanza kuhusu mwanamke kutoa maji kwa matiti. Kitu ya kwanza, hii ni kitu sensitive sana, na naweza nikashauri mwanamke yeyote mwenye ameona matiti yake yanatoa maji, ni vyema aende hospitali aangaliwe na daktari. Inaweza ikakuwa ni shida na inaweza ikakuwa sio shida. Kwa hivyo bora zaidi niende hospitali, kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa ni shida za hormones, na wakati mwingine unaweza ukakuwa uko mjamzito, matiti unaweza finya ikatoa maji, na ukiona ile maji yenyewe inajitoa yenyewe na hujafinya na inatoa na inajitoa yenyewe bila kufinya, hiyo inaweza kuwa sio nzuri, na pia inategemea hiyo maji ni ya kala gani. Sawa. Kwa hivyo mwanamke yoyote mwenye ako na hii tatizo ya kutoa maziwa, maji kwa maziwa kwa matiti na ana ujauzito, siku zake za hedhi hazijakaribia, mi naweza sema aende hospitali angaliwe hormones zake na afanyiwe vipimo, kwa sababu hizi dalili wakati mwingine zinaweza zikafanana. Na kuna kitu moja nataka kuambia mwanamke yeyote mwenye uko na hii shida ama mwenye huna hii shida, tumiangeni turmeric. Turmeric ni nzuri sana sana. Guys, leo tuko kazini na ndio maana mnaona niko na hizi shughuli zote, nitawaonyesha ni za nini. Hii ndio turmeric fresh na hii ni turmeric powder. Sawa? Hii ni turmeric powder. Sawa? Hii kuanga unaikunywa hata kama ni kwa wiki, utajua ni mara ngapi utakuwa unakunywa kwa wiki, mara tatu. Ni nzuri sana, ni anti-cancer na ni nzuri sana, inasaidia sana. Changanya na asali kama uko na asali, changanya na kitunguu saumu, changanya na ginger, tengeneza kuwa unakunywa na ni nzuri kwa infection. Hiyo usiwahi sahau, hata mwanaume zoea kukunywa turmeric. Chemusha turmeric na ginger, kunywa, ni nzuri sana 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 kwa stori za cancer, breast cancer, cervical cancer, cancer ya aina yoyote kwa mwili. Ukizoea kunywa turmeric utakuwa umefunga hizo cells za kupata cancer. Haya, hiyo tumemalizana wa mama. Kwa hivyo mwanamke yoyote mwenye ako na shida ya kusumbuliwa na hiyo shida ya matiti kutoa maji ama kutoa maziwa, tafadhali nenda hospitali kwanza uangaliwe, na hata kama uko pale nyumbani na una shida yoyote, zoea kukunywanga turmeric mara kwa mara. Na kuna hii ingine nitawaambia venye mumea ingine yenye mtakuwa mnatumia kujisaidia nayo, kujimassage matiti. Na pia hapo ndio nataka nielezee wanaume wenye wanapungukiwa pia na nguvu za kiume venye unaweza ikakusaidia, na pia nikuonyeshe mwanaume mwenye maybe unahisi ni kama maumbile yako yamekuwa yameshrink, nikuonyeshe pia venye unaweza ukajisaidia natural, vitu natural zenye niliona babu yangu Elijah akitumia, na utashangaa sana. Na saa hii mjue wa baba huko kwetu Kangundo saa hizi Ukambani ni season ya maembe zinaota maua. Maembe ziko na maua. Simwende mkunywe hizo maembe, uto tumajani twa maembe, simwende mkunywe, na ni tuzuri kwa afya ya wababa.
Na hata ni nzuri na zinazuia mtu asipate ugonjwa ya kansa. Guys, sasa kama huja subscribe, subscribe ndio tuende hiyo part nyingine. Finya notification tuendelee kuwa pamoja. Video ni nyingi sana. Kama hujaona video zote, jaribu unatembea tembea kwa mavideo, unaweza ukapata video yenye inaweza ikakusaidia sana. So guys, nataka tuende kwa niwaelezee venye utafanya, ndio tukitoka hapa ndio mtajua hii kitu naenda kufanyia ni nini. Nilikuambia kutoa sacrifice ni lazima. Sacrifice, nyi mnaona wachawi wanatoanga sacrifice kwa mizimu. Wanatoanga sacrifice kwa mashetani. Na wewe si utoe sacrifice yako kwa Mungu. Kwani umekatazwa na nani kutoa sacrifice yako kwa Mungu? Si utoe kafara. Hii ni kafara. Sasa leo tunataka kutoa kafara. Na yetu tunatolea Mwenyezi Mungu. Hatutolei mizimu, hatutolei babu, hatutolei wazee waliokufa, hatutolei mapango, hatutolei majini, tunatoa kwa Mwenyezi Mungu. Sasa nitawaonyesha venye hii kafara tutatoa leo. Kwa hivyo endelea na kusubscribe. Hii ni kitu halali, kitu haina uchawi, haina nduma, haina ushetani ndani yake. Ndio maana nyinyi mnaona wakati mwingine mambo yenu yanajifunga, mnagonjeka kwa sababu ya kukosa kutoa kafara. Kafara. Tuendelee kuwa pamoja. So guys, tukiendelea juu niko na kazi nyingi na sitaweza kuendelea sana na video. Kuna hii mmea nataka kuambia venye mtafanya. Enda uchukue aloe vera. Aloe vera, mumama sasa ni mwanamke mwenye mwanamke yeyote. Ukichukua aloe vera, chukua ile gel ya aloe vera. Ukichukua ile gel ya aloe vera, kama uko na mafuta ya nazi, uko na mafuta ya olive oil, mafuta ya habat sauda, chukua, changanya, ifanye ikuwe nyepesi, jipake kwa matiti. Zungushia matiti vizuri vizuri, tunaonyeshangwa na madaktari. Zungusha matiti yako vizuri, itakusaidia sana sana sana. Na hapo kama utakuwa na shida yoyote ya uvimbe, utaweza kujua. Kuanga una massage nayo matiti yako na unakunywa turmeric. Na endelea na maisha. Ukiona shida yoyote, enda hospitali uangaliwe na mapema. Wamama, hiyo tumemaliza. Wacheni tuende kwa wababa. Wababa, aloe vera, kama unasikia unasikia ni kama show haziendi vizuri, wakati mwingine mwanaume anaweza nini zikarudi tu nyuma, yani ukasikia nguvu zikakuwa zimekuwa chache. Sawa? Chukua kitunguu. Kitunguu na usitumie kitunguu nyingi. Chukua kitunguu, sage juisi ya kitunguu na uweke drop ya aloe vera. Sawa? Uweke ka drop ka aloe vera. Aloe vera pia usiweke nyingi na usikunywe ukiwa empty stomach. Ukule chakula yako vizuri. Kama ni usiku kula vizuri, kama ni asubuhi kula vizuri, alafu hiyo juisi yako ujitengenezee kitunguu na aloe vera ukunywe. Hiyo itakupatia nguvu maradufu. Kama venye niliwaonyesha, niliambia watu huko kwa TikTok, kitunguu ukichanganya na bamia inakuanga ni hatari sana. Na nikaonya watu kama una bwana usikunywe. Na kama hata wewe ni mwanamke unaweza ukakunywa hiyo kitunguu na aloe vera kidogo tu, inakutia nguvu, joto na inakutengeneza nini zako zinakuwa vizuri. Yaani unakuwa mwanamke mwenye ana ladha kwa tendo la ndoa, unakuwa na ladha. Na hii aloe vera ni nzuri kwa hormones, ni nzuri kwa kidney. Wakati yani umekunywa hivyo, unakuwa umekunywa pale kujitibia magonjwa. Kidney na liver itakuwa nzuri kabisa. Na kufungua lungs. Kama uko na shida yote ya lungs, itafungua pamoja control sukari na infection ya aina yoyote yenye iko kwa mwili yako itaenda kutoka kwa hiyo dawa ya aloe vera na kitunguu utengeneze. Sawa, kama umenielewa. Haya, tukuje kwa upande wa kupaka. Wa baba, Niliwaambia na hii video niliwaambia kitambo, hata ukiangalia kwa video zangu iko huko TikTok. Aloe vera gel fresh tu, usiende kununua kwa duka. Chukua aloe vera gel, mafuta ya nazi ama mafuta ya ng'ombe kama uko nayo, na si ya Arimis, mafuta ya ng'ombe ile pure chukua, ama kama uko na mafuta ya olive oil ama ya bat soda, wakati unaona ni kama nini yako unaona ni kama ina shrink, maybe uko na tatizo yoyote, chukua ujimasaji nayo. Ukimasaji nayo itakuwa vizuri sana, na wewe mwenyewe utaona mabadiliko, kwa sababu wakati una massage inaenda itafungua mirija ya damu kwa kule kumassage utaona yani itakuwa na nafasi pia ya kugrow, na unajipaka vizuri mpaka huko hiyo nini ya chini unapaka vizuri, na itasaidia sana hata ngozi yenye imechakaa itasaidia sana. Hata kama uko na tule tu vitu tudhundo tu nini, itakuwa yenye kutoka. Hata alama kama kuna alama yoyote itakuwa yenye kutoka. Na ukikunywa, wakati unakunywa kitunguu na hiyo aloe vera pia inafungua mirija ya mkojo, mirija ya damu, na damu ina pump vizuri, kwa sababu unapata wanaume wengi shida hata sio nguvu za kiume, shida ni mishipa. Mishipa ndio imekunjana, haipeleki damu vizuri. Mishipa isipopeleka damu vizuri, unapata huwezi ukaperform vizuri, kwa sababu damu haipigwi vizuri, na mishipa kama haiko vizuri ndio unapata sometimes unaona ni kama uume wako unakuwa mdogo, kwa sababu damu haitembei vizuri. So unashindwa kwa nini ulikuwa vizuri na mbona saa hii unaona change. Ni kwa sababu mirija yako ya damu imekunjana. So hii itakusaidia pamoja na vitu nyingi zenye tunasemanga za kusaidia. So guys, tuendeni tutoe kafara. Twende tutoe kafara sasa. So guys, tunaenda kutoa kafara. So guys, hivi ndio kutoa kafara. Unaona hii? Hii ni chakula. Hii ni chakula. Unapatia ndege. Unaona? Unapatia ndege. Si unaona hata hizi chungulu? Mnaona hizo mpaka hizo vitu? Si mnaona zinakula? Hizi ni vitu zote za Mwenyezi Mungu, unazipatia chakula. Sawa, na unaziwekea maji, maji tutabadilisha. Hivi ndio kutoa kafara. Ukiwa na chakula yako pale imeharibika, usimwage. Sawa? Usimwage, patia ndege wa Mwenyezi Mungu wakule.